Mke wa mfanyabiashara Castola Mnoge, Juliana Damiani, mkazi wa Kasulu mkoani Kigoma, amesimulia jinsi alivyopata ujasiri wa kumpiga na gongo jambazi aliyewavamia nyumbani kwao akiwa na bastola kwa lengo la kuwaibia fedha. Tukio hilo la kutisha limetokea hivi karibuni mara baada ya mumewe kuwasili nyumbani akitokea kwenye biashara akiwa na mauzo ya siku, ndipo Juliana alipopambana kuokoa maisha ya mumewe kwa kumpiga na gongo jambazi kisha kupata msaada wa majirani wenye hasira kali, ambapo walimshambulia zaidi hadi kumuua, huku majambazi wenzake wakifanikiwa kutoroka.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza ndipo tulipopata tukio. Kwanza kabisa tulikuwa na tabia ya kutoka huko ofisini wote, lakini siku hiyo mume wangu alitoka, alichelewa kurudi kwenye mishemishe zake za mizunguko zunguko. Hasa huwa wakati mwingine inatoka huku mida ya saa 11 naenda kupika alafu narudi. Lakini siku hiyo alivyochelewa, nikamwambia hivi, sasa hivi imeshakuwa jioni sana, siwezi kwenda kupika alafu nikarudi. Akasema hivi, subiria mida ikishafika kama saa mbili, saa mbili utaondoka wapi? Utaenda nyumbani. Nikasema sawa. Ilivyofika ile saa 2 mimi nikatoka huku nikaenda nyumbani. Yeye ikabidi abaki. Mimi nikaenda nyumbani nikafanya shughuli zangu za pale pale nyumbani. Sasa nikasema hivi, kwa vile leo sasa hivi nishakuwa ni usiku na hajaja, ngoja nifanye usafi ndani. Sawa, wakati ndo nataka nianze usafi ndani, maana kupika nilikuwa nimemaliza. Nasikia honi. Nilivyosikia honi, ikabidi nifanyeje? Niende nikamfungulie. Nilivyomfungulia mimi nikajua ataingia, maana alikuwa na mdogo wangu. Nikajua ataingia, mimi nikafungua alafu nikarudi ndani kuendelea na usafi. Lakini kabla sijafanya chochote kile, ndo nilikuwa nimenyenyua ndoo, nataka nianze usafi. Nikasikia sauti kubwa sana. Nikasema, ni nini? Halafu mbona kama vile milango, yani kama vile kuna mtu anagombana. Sasa mimi nikafanyaje? Ikabidi nikimbie kutoka ndani na kuja nje kuangalia kinachoendelea. Lakini kabla sijatoka ndani kabisa, nilivyokuwa nimefika pale mlangoni nikawa nimedondoka. Kabidi nifanyeje? Kabidi niamke. Nilivyoamka hasa sikuona hata mume wangu kwa kweli, kusema kweli kwamba mume wangu yuko wapi, yuko wapi. Nilichofika pale tu, cha kwanza kabisa nilianza kuokota mawe. Ninayemtupia simuoni. Na muda huo huo sasa ikabidi kuna mtu alikuwa mle uani. Sasa wakati ametoka sasa ikabidi nifanye nifukuzane naye. Wakati nafukuzana naye sasa kama amefika pale kwenye pikipiki anataka kuwasha nini? Pikipiki. Nikasema pale pale anataka kuwasha, mimi nikashika kwa nyuma ile pikipiki. Nilishika pale kwa nyuma, kumbe alikuwa na nini? Alikuwa na gongo la nani hii? La kifimbo. Akataka kunipiga nacho, nikawa nimejibanza nyuma ya mlango wa fence. Nilivyojibanza, wakati sasa nafungua, kumbe alikuwa ameshafanyaje? Ameshawasha pikipiki. Ikabidi nifanyeje? Ikabidi nianze kukimbizana naye. Wakati nakimbizana naye, kumbe kuna mpangaji wangu pale na yeye alikuwa ameshaamka. Ndio tunataka wote tumfukuze. Pale mbele ya fence kulikuwa na mawe. Ikabidi yeye akadondoka pale kwenye mawe kwa sababu alikuwa hajui kama kuna mawe. Yeye ikabidi akashindwa kukimbia. Mimi ikabidi niendelee kufukuzana naye huku niko napiga kelele. Majirani, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Niko napiga kelele kweli. Wakati wanawasha, wakati wanaondoka, mmoja akasema hivi, hakikisha unakuja na hilo begi, iwe ni kwa kuua au kwa kufanyeje, wewe hakikisha unakuja na hilo begi. Sasa mimi nikaendelea kufanyaje? Nikaendelea kufukuzana naye. Kufukuzana naye niko napiga kelele kweli. Na kufukuzana naye kwangu nilijua lazima atadondokea kwenye mtaro, maana kwa mbele kuna mtaro. Kama sio mwenyeji wa pale, wala huwezi ukajua njia za chochoro. Sasa pale pale nikafukuzana naye, kumbe yule aliyekuwa anaendesha pikipiki alikuwa anajua njia zote. Akapita njia zote ambazo sisi tunazipita na mume wangu. Lakini sikurudi nyuma, nikaendelea kupiga kelele, piga kelele, piga kelele. Sasa wakati tunataka ndo tutobolee barabarani sasa, nikasikia kama vile kuna kelele kwa jirani. Ikabidi nifanyeje? Nimwache yule wa pikipiki, mimi nirudi nyuma. Nilivyorudi nyuma nikaandaa jiwe langu vizuri.
Nikaenda nalo. Maana yani moyoni mwangu nilikuwa najua kwamba mume wangu ameshamuua. Kwa sababu sikujua amekimbilia wapi. Na zile kelele nilisikia tu kama vile kelele kwa jirani, kama vile yani nikasema kama vile kuna sauti ya mume wangu hapa. Ikabidi nichukue jiwe niingie nalo. Wakati naingia nalo pale sebleni, nikakuta yule baba yule mwenye aliyekuwa anamkimbiza. Yaani kama vile sijui alikuwa anahojiana nini mimi sijui. Sasa mimi ile jiwe nikampiga nalo sasa. Sikujua limemdinga yupi wala yupi. Haya sasa ile akawa kama vile anataka kufanyaje, anaweweseka. Akageuka kwa nyuma sasa. Hivyo geuka kwa nyuma akashoot nani BASTOLA haikutoka. Akashoot ya pili haikutoka. Sasa ile sasa anataka kukimbia ndo nikamdaka sasa. Tukakurupusha naye sasa vurugu be
Mpaka hapo anakoki anashuti. Mpaka hapo anakoki anaanza kushuti. Ulikuwa uogopi unarudi nyuma au labda ulikuwa na
nilikuwa siogopi kwa kweli. Kwa sababu yani nilijua kwamba mume wangu alishakufa. Na nilijua yani hapa tutakufa wote. Kama ni kufa mume wangu alishakufa, mimi sasa nina thamani gani? Sasa ile sasa anataka kukimbia sasa, tukakamata naye. Kamata naye, kamata naye, zunguka huku tuko naye, zunguka huku tuko naye. Huku niko napiga kelele. Majirani naomba mnisaidie. Bahati nzuri mbaba mmoja aliwahi kufika pale pale kwenye yale maeneo ambayo alikimbilia. Sasa wakati anampiga akawa ananipiga nalo mgongoni. Sema tu nikashituka ile fimbo aliyonipiga nayo, lakini nikaendelea kukamata naye. Sasa na yeye sasa kama amenisaidia. Akaja mbaba mwingine ni jirani yangu anaitwa Justify Evarist Ruhaya. Sasa pale tukaanza tena kufanyaje, kumshambulia. Yule sasa napiga tena, akawa amempiga yule jirani yangu tena ile fimbo. Aliyompiga naye tukasa tunagoma naye. Goma naye baadaye yule jambazi sasa akawa ametusukuma kwa nguvu. Alivyotusukuma tukawa tumedondoka. Tulivyodondoka kama amekimbilia kwenye uzio, anataka kufanyaje? Anataka kuruka. Mimi nikasema yani hapa, yani hapa ukiruka tunaruka wote. Mimi kawahi kuamka nikaenda kumkamata yale majaketi aliyokuwa amevaa. Nilivyokamata vuta vuta na wewe, vuta vuta na wewe. Hasa alichokifanya akawa amejivua lile koti. Alivyojivua lile koti, mimi nikabaki nimeshikilia lile shati la ndani. Sasa ile vuta vuta vuta,
Hapo yeye anakuwa haongei chochote.
haongei chochote. Vuta vuta na wewe. Nilivyokuwa navuta, akalia shati lake lilikuwa limenichana humu. Nilivyonichana humu, ikabidi sasa nikawa kama vile mtu naachia. Nilivyotaka kuachia, kumbe na wale wengine washaamka. Mmoja akawa amefanyaje? Akawa amezunguka kwa nyuma ya uzio sasa. Akataka kuruka, ndio mwingine akamdaka sasa. Wengine wa jirani wakawa wameshakusanyika, ndio kuanza kufanyaje? Ndio kuanza kumshambulia. Pale pale mume wangu sasa alitoka mle mle ndani, akawa amenikimbilia mimi, akajua labda mimi kuna sehemu nifanyaje? Nimeumia. Nikasema hivi, akawa ananiuliza uko sawa? Nikasema mimi niko sawa, labda wewe tu. Sasa pale pale nikasema mbona kama vile ana damu kwenye suruali? Sasa pale pale nikazishika. Niliposhika hivi nakuja, mbona mkono umejaa damu, umeumia? Akasema eti hamna shida. Nikasema hata kama hamna shida lakini ulishaumia. Nikasema ni nini? Akasema hivi wameshanipiga ni BASTOLA. Pale pale sasa wakati wanamshambulia na yeye akasema akafanyaje? Akajivuta anataka kwenda kumshambulia. Nikasema hivi utamshambuliaje wakati umeshaumia? Pale pale sasa ikabidi nguvu, alihisi kama vile nguvu zinaanza kumuishia. Pale pale akaomba msaada, akawa amemfanyaje, amemkimbiza hospitali. Na mimi pale pale sikuendelea kufanya, sikuendelea kukaa pale pale kwenye ile tukio. Ikabidi nifanyeje, nitafute simu ilipo nianze mawasiliano. Lakini simu yangu ilikuwa nasalia kwenye hotel, lakini simu nilikuwa napiga haziendi. Ikabidi yuko binamu yangu akawa amenipigia sasa, akasema mbona nasikia kama vile huko kuna hiki na hiki. Nikasema hivi, kabla yote naomba unirushie kwanza nini kifurushi. Ndio akanirushia kwenye Voda, nikaanza kuwasiliana naye. Nilivyowasiliana naye, kumbe huyu yeye walishamkimbiza wapi? Walishamkimbiza hospitali. Ndio tukafanya pale mawasiliano, kwa nimewajulisha ndugu na jamaa. Ikabidi nifanyeje? Ikabidi mimi pale pale binamu yangu ana gari pale, ikabidi tukapanda kwenye gari tukawa tumemfuata huyu hospitali kuangalia kinachoendelea. Pale pale tulimkuta wameshampeleka nini, washampeleka theater. Walivyo nani, tukasubiria pale pale, baadaye tukaona wanamtoa kwenye theater, wakawa wanamsukuma na toroli. Yuko anaongea vizuri kweli, mimi mwenyewe nipa matumaini makubwa sana, kwa sababu alitoka mle mle wako anamsukuma kwenye toroli, lakini alikuwa anaongea vizuri, anajieleza vizuri. Baadaye pale pale nikasema hivi, sasa hapa nimekuja lakini sijaja na aina yoyote ile mashuka nini, kwa tu nimebeba baadhi tu ya hela pale mpaka ni hospitali wanaweza kutuambia kwamba kuna hela kiasi kadhaa kinahitajika. Pale pale wakawa wamemuonyesha chumba, wakawa wamempeleka pale. Ikabidi pale pale binamu yangu alikuwa na kikoi, mimi mwenyewe nilikuwa na kikoi, ikabidi pale pale tumpatie ndo ajifunike pale. Lakini pale pale Nikasema hivi, mimi naweza nikabaki? Wakasema hivi, wewe huwezi kubaki kwa sababu wewe ni mwanamke, anatakiwa baki mwanaume. Ni alivyobaki pale, alibaki rafiki yake akawa anamuuguza. Kwa kweli mimi nilikuwa nafanya jitihada ya kumpeleka, ya kwenda asubuhi, mchana na jioni. Kwa kweli siwezi kusema kwamba mimi ndo nimefanya hizo jitihada peke yangu za kupeleka msosi nini, wapo majirani, marafiki zangu. Kwa kweli siwezi kusema kwamba sikusaidiwa. Kwa kweli nilisaidiwa kwa kiwango, yani siwezi kusema kwa sijui ni kwa kiwango gani. Cha msingi tu siwezi kusema kwamba eti mimi ni jasiri kama wanavyosema kwamba wewe mwanamke wewe ni jasiri sijui nini na nini. Mola mwenyewe ndo hayo yote ameyafanya, ameweza kunipa ujasiri, tukaweza kushinda vile vita kwa kweli. Ila hayo yote ni kwa uwezo wa Mungu. Siwezi kusema kwamba ni kwa uwezo wangu. Sina ujasiri wa kusema kwamba nipigane na mtu mwenye bastola, sina kabisa. Ila tu ni Mungu mwenyewe. Nitaendelea kumshukuru na zaidi na zaidi. Kwanza wakati nilimfungulia nikarudi nini ndani. Mimi nikajua atafanyaje, ataingia kwa vile yuko na mdogo wangu. Mimi nikarudi kufanya kazi zangu. Lakini kabla sijafanya chochote kile nilisikia yani anapiga kelele sana, yani kelele ambayo sijawahi kuisikia. Nikasema hii ni nini? Ikabidi nitoke mle ndani, nilikuwa nakimbia. Nilivyokuwa nakimbia nikadondoka pale mlangoni, lakini niliamka. Nilivyokuwa naamka sasa mimi pale sikuwa na silaha yote ile. Zaidi tu nilikuwa natumia mawe. Na alivyokimbia sikujua jinsi alivyokimbia.
Kwa hiyo ukatoka nje ukawakuta sababu wapo wale majambazi wawili wamekaa kwenye bodaboda.
Yani mmoja aliingia uwani. Sasa sikujua alikuwa amefuata nini. Alivyoingia uwani ndio tukaanza sasa kufukuzana naye. Nilivyokuwa namkimbiza yeye akafanyaje? Akafika pale kwenye pikipiki anawasha. Alivyokuwa kwa maana ile pikipiki ilikuwa na funguo pale pale. Alivyowasha ikabidi mimi nishike kwa nyuma. Alivyoshika kwa nyuma alikuwa na gogo ambayo alikuwa amelishika mkononi. Anataka kunipiga nalo, ikabidi mimi nirudi wapi? Uwani, nikajibanza nyuma ya fence ya mlango. Hivyo jibanza sasa nikaona kama vile hajanifuata, ikabidi nifungue tena mlango. Kufungua hivi ndo nakuta ameshawasha pikipiki anaondoka. Lakini nilikuwa nifukuzana naye, napiga kelele, napiga kelele, jamani naomba mnisaidie. Kwanza kwa pale pale ningepata msaada ile pikipiki singeondoka kwa sababu mwendo aliyokuwa anaendea ulikuwa mdogo sana, sasa hakuwa mkubwa.
Kwa hiyo yule jambazi walimuua ambaye alibaki pale na majirani.
Yule jambazi waliweza kumuua kwa sababu pale pale walimvuta wakawa wamempeleka mpaka barabarani. Kwa sababu mimi kwa kweli nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Nishachanganyikiwa kabisa, lakini namshukuru Mungu.
Na pikipiki mpaka leo haijawahi kupatikana.
Kwa kweli haijawahi kupatikana pikipiki. Na hatujawahi kusikia fununu yoyote ile ya kuhusu pikipiki.
Na wale vijana wengine pia hawajawahi kupatikana mpaka leo.
Kwa kweli japo wanasema eti sijui kuna fununu ya watu kukamatwa, lakini hatujawahi kushuhudia. Japo kuna siku aliitishwa aende kule mahakamani akaona naye, lakini hakuweza kuonana na huyo polisi aliyemuita, alikuwa yuko busy sana. Akawa amesema kwamba atamuita siku nyingine. Labda angeonana naye wakaongea ndo tungeweza kupata labda cha kuongea.
Kwa hiyo sasa hivi baba anaendeleaje ukitazama?
Kwa kweli nikimtazama baba, kwa kweli anaendelea vizuri sana, namshukuru Mungu. Kwa kweli Mungu ni muweza wa yote. Kwa hali aliyokuwa nayo na sasa hivi anavyokuwa anatembea, ninavyomuona, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Sasa hivi anaendelea vizuri sana. Yaani ni mtu ambaye kwanza ni yani kwa nikimwangalia nilikuwa najua hataweza tena kutembea. Lakini kwa uwezo wake anatembea, japo anatembea kwa shida, anasikia maumivu. Lakini maumivu anayoyasikia sio kama ya nyuma. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Na alikuwa akikwambia nenda kwenye biashara, unamwambia hapana, acha nikae tu.
Kwa kipindi ambacho alikuwa ameruhusiwa kutoka hospitali, aliwahi kuniambia kwamba nenda ukafanyeje, ukafungue. Nikasema mimi siwezi kufungua kwa sababu bado hujajiweza. Hali yako bado sio nzuri sana. Wewe acha tukae huu mwezi mzima ukiwa hapa nyumbani, tutakula chochote kile. Kwa sababu siwezi nikaenda nikakuacha peke yako. Kwanza tukiwa wote pale ni faraja tosha kuliko ukiwa peke yako. Zaidi tu utashinda na huzuni. Kwa kweli nilikaa pale mpaka nilianza kazi tarehe 1 mwezi wa pili ndio nilianza kazi. Akasema kafungue kwa sasa hivi najisikia nafuu kwa sababu naweza kwenda nje na kurudi ndani. Naweza nikachukua kitu Nikasema ambacho nitakuwa nakifanya tu, nitakuwa napika asubuhi ile chai ndo nakuja huku. Na mchana tena nilikuwa nakuja kuhudumia mchana kama mida ya saa 6 narudi nyumbani. Narudi tena mida kama ya saa 8.
Mwisho wa siku sasa ndo alipopata nafuu ukaona uje ufungue biashara.
Mwisho wa siku nilivyopata nafuu akasema sasa na mimi. Kwanza siku hiyo hakuniambia kwamba yuko nakuja huku. Mimi nilikuja kama kawaida nahudumia. Nashangaa mida ya mchana mchana namuona. Akasema, huyu amefikaje huku? Yuko anatembea kweli. Mimi mwenye hali nikapigwa na butwa. Nikasema, ameweza kutoka nyumbani peke yake mpaka huku. Nikamsubiria mpaka akaja, akasema hivi, umetembea mwenyewe bila kupanda chochote kile mpaka huku ofisini? Akasema, nimeweza kutembea. Kwa sasa hivi najisikia nafuu kabisa. Sio kama zamani. Kwa hiyo sasa hivi anaamka, kuna wakati mwingine asubuhi anaona kama vile yani hayuko sawa, mimi naamka asubuhi nakuja huku, anakuja kama mchana mchana jua imeshaanza kuwaka ndo anakuja. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, ana uwezo kutoka nyumbani akaja akafungua, mimi nikatoka huku nikafanya mambo mengine. Ndio cha kumshukuru sana kwa kweli.
Unawaambia nini wanawake wenzio sasa ambao wana wepesi kukata tamaa kwenye maisha kama hivi? Baba akapata tabu kidogo, yeye kaenda kuanzisha maisha yake mengine kule.
Kwa kweli kwa Watanzania wanaonisikia na wanaoniona, hasa wanawake wenzangu, siwezi kusema kwamba mimi na ujasiri mkubwa sana kivile, lakini ni Mungu mwenyewe. Ila tu ninachowaomba, wakiona mwanaume wake amepata matatizo kama haya yaliyonipata mimi, asichukue jukumu la kufanyaje, la kujifungia ndani. Kumbuka yule mwanaume mshakuwa kitu hiki kimoja, ni mwili mmoja. Yaani kubali lolote lile naliwe. Usikubali kujifungia ndani, mwenzio unamwacha ndani anaanza kunafanyaje, anapigana na wahalifu. Hebu na wewe jikakamue mwanamke kama mwanamke, na uanze kufanyaje, kuanza kushambuliana na msaidia mwanamume wako. Tatizo lenyewe kusema kwamba kupigwa na kufa ipo tu. Hata mimi pale ningepigwa ningekufa, au nisingekufa, Mungu angeweza kufanyaje, kuniokoa kama alivyomuokoa mwenzangu. Kwa kweli nawashauri kwamba wawe kama mimi, wavae yani roho ya ujasiri, wasivae roho ya woga. Wanapopatwa na matatizo wafanyeje, wakabiliane na ile tatizo, wasaidiane.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.